Naam, hapa tuko na waziri wa mambo ya nje wa Burundi, Mheshimiwa Ezekiel Nibigira. Karibu sana.
Nashukuru.
Sasa kwa ufupi ukitueleza yale ambayo mnakusudia kuyaeleza katika mjadala wa Baraza la Umoja wa Mataifa ni yapi?
Tumefika hapa ili tujulishe ulimwengu hali halisi yenye iko hapo Burundi. Nataka ni wambie ulimwengu kama Burundi kuna amani ya kutosha. Burundi watu wanafanya kazi zao kwa utulivu. Burundi watu wanaenda kulima, wanaenda kwa kazi mbalimbali. Hakuna shida hapo Burundi. Na hapo Burundi, juu ya hiyo amani yenye tuko nayo leo, tuko tunajitayarisha kuingia kwa uchaguzi mwaka ujao. Kutokea leo kuna miezi karibu 7 ili tuingie kwa uchaguzi, na tunajua kama itakuwa uchaguzi mzuri kuliko ile uchaguzi yote tumeona hapo Burundi. Ulimwengu wote tunaomba ulimwengu wote kabisa uendelee kuwa karibu na Burundi ili mafanikio yenye tuko nayo leo tuendelee kuwa nayo hata kesho na muda mwingine ujao. Asante sana.
Nchi mbalimbali hapa zimekuwa zikijinadi zikieleza namna ambavyo zimetekeleza malengo ya maendeleo endelevu, yaani SDGs. Kwa Burundi, mmepiga hatua kiasi gani katika kutekeleza malengo 17 ya maendeleo endelevu?
Unajua Burundi kama vile tumekuwa kwa muda mgumu tangia mwaka wa 1993 Melchior Ndadaye president alikuwa amechagua alipouawa. Mnaona tongea kutoka wakati huo kumekuwa kabisa mambo yenye yako machafu mabaya sana. Lakini hivi kama tumeshapata amani, kama tuna security kwa nchi yote, chenye tuko tunafanya ni kusaidia Warundi ili umaskini wenye umekumba Warundi kutokea mwaka wa 93 tujaribu kabisa kupigana na umaskini huo ili Warundi waendelee kuwa na maisha mazuri, waendelee kupata kazi, waendelee kufanya chochote chenye kinaweza saidia ili maisha yao akuwe mazuri.
Na upande wa elimu mnaendelea kufanya juhudi gani kuhakikisha kwamba kuna uandikishaji mkubwa wa wanafunzi, lakini vile vile elimu bora kwa watoto?
Unajua, kwa elimu kuna mambo muhimu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Burundi Pierre Nkurunziza amefanya kutoka kwa masomo ya msingi primary school. Nilikuwa nataka kuambia kama watoto wanasoma kwa bure, na amejaribu kuandaa namna ya kueneza shule mahali popote. Hivi mnajua mbele kutoka tulipopata independence kufika hapo mwaka wa 2005 tulikuwa na masomo machache yenye hazidi 1000. Ilikuwa kama ni masomo 900. Lakini hivi tuna masomo mengi kama 4000 kuzidi. Unasikia kama kabisa kwa hii miaka chache Miaka 13 kuna mambo mengi amefanyika kwa hiyo sekta ya elimu.
Ukizungumzia masomo unazungumzia nini hasa?
Nazungumzia hii classrooms, madarasa.
Madarasa. Mlikuwa na madarasa elfu
Tulikuwa na madarasa kama 900, 900, lakini hivi kuna madarasa karibu 4,000, karibu 4,000 schools in English, ndio
Ndio. Shule kama 4,000 sasa mnazo.
4,000 sasa, ndio.
Na upande wa afya za akina mama, vizazi na vifo, kupunguza akina mama wanaokufa wakati wa kujifungua na watoto wachanga, hapo mmepiga hatua kiasi gani?
Oh, tumepiga hatua ya muhimu sana. Najua tangia mwaka 2005 Mheshimiwa Rais wetu Pierre Nkurunziza aliposhika madaraka, kitu cha kwanza amefanya ilikuwa kusaidia wamama ili wakizaa wazae kwa bure, hakuna kulipa pesa kwa wamama, na watoto wenye wako chini ya miaka 5 au wanatunzwa kwa bure, hawalipi pesa. Na hiyo kabisa imesaidia kuleta chini kiwango cha watoto na wamama wenye walikuwa wanakufa kila muda. Asante sana.
Na kwa kumalizia, tuzungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba Burundi inakuwa sehemu ya kufanikisha kuondoa matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi duniani?
Unajua tabia ya nchi naweza shika hiyo mambo kwa namna mingi. Lakini acha niseme kwa mambo ya economy, uchumi.
Uchumi.
Kwa mambo ya uchumi, mbele tulikuwa tunafikiria kama Warundi hawawezi ishi bila usaidizi kutoka nje. Lakini hivi tumeona kama Warundi tuna nguvu za kufanya kazi na kuendeleza nchi yetu bila masaidizi yoyote. Ndiyo tunajua kama usaidizi ni mzuri, lakini mwenye anatoka nje kuja kukusaidia ni vizuri akute na wewe umefanya kitu cha muhimu, kitu chenye kinaweza onyesha kama wewe uko mtu mzima. Na hivi sasa kweli tabia imepinduka. Hivi Warundi wanajua kama lolote wanaweza fanya ni kujisaidia, ni kufanya kazi ili wanangane na maisha yao. Hawawezi kaa hapo ili wangoje usaidizi wa kutoka mahali kwenye hawajui. Asante sana.
Na mwisho kabisa, Jumanne hii Burundi, hasa kupitia wewe waziri wa mambo ya nje, unahutubia Baraza la Umoja wa Mataifa. Unataka kuambia nini ulimwengu?
Mtajua mambo yenye tutaongea, lakini kama vile nilivyosema nilipoanza, Burundi kuna amani na Burundi tunajitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka ujao wenye utakuwa mwezi wa Mei mwaka 2020, na tunajitayarisha vizuri na nchi imejitayarisha kwa kila mambo. Nchi ita finance huyo uchaguzi. Nchi yenyewe hakuna msaada mwenye utatoka nje. Tuko tayari, tumepata kitu chochote ili uchaguzi huo uweze kufanyika kwa amani. Asante.
Una lolote la kuambia Warundi walioko ukimbizini, kwa mfano Tanzania, katika makambi ya wakimbizi ama kwingineko duniani?
Warundi wenye wako Tanzania ama popote duniani, tunataka tuwashukuru sana. Tunataka tuwashukuru juu wako wanarudi nyumbani bila msukumano, bila mtu yoyote Kuwafanya ili warudi kwa nguvu, wanakuja kwa kutaka kwao. Tunawashukuru kwa hiyo, pasikuwe mtu yoyote mwenye anaweza sema kama Warundi wako wanakuja wanarudi nyumbani wakikuwa wanasukumwa. Hapana, sisi tunajua wenye wanaingia Burundi hapo wanatuambia sisi tumekuja juu tumeona Burundi kuna amani, Burundi kuna security, Burundi kuna chochote chenye kinaweza fanya ili tuishi vizuri. Sasa tunawashukuru wakimbizi hao. Kuna hata wakimbizi wenye wako Kenya uko kwa Kakuma Camp, tunawashukuru juu wanaendelea kurudi nyumbani, kurudi Burundi na zingine mahali kwenye wako, tunawaomba waendelee kufanya kama hao wakimbizi wenye wako kwa hizo maeneo mbalimbali.
Tunakushukuru sana ndugu waziri kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru na mimi.
Shukrani, tunakutakia mkutano mwema.
Asante.